Rashid kuja kwenye teaching practice. Walimu hawa wamekuja kwa mkono wake, na walipokuja walimu hawa wakafanya BTP zao, baadaye wakaondoka kwenda mikoani kwao, walikuwa Tanzania bara na kule wakafungua mashule. Matokeo yake walitukaribisha sisi kwa wema walioupata kupitia mkono wako wa kuja hapa, walitukaribisha kupeleka wanafunzi wetu. Kwa kutoka mwaka 2015 mimi na Biziada tukawa tuna kazi ya kuwapeleka wanafunzi wetu kutoka Pemba na Unguja kwenda wakisoma Arusha na Moshi. Kipi kilichotokezea kutoka mwaka huo? Tulikuwa na Arusha Boys na Arusha Girls, lakini pia na Moshi pale tumefungua matawi mengi kule kuwapeleka watoto wetu. Kuna watoto walikuwa washafeli wana division 0 Pemba hii. Kwa ule utundu wao, wazazi wao wakataka tuwachukue tuwapeleke kule, lakini matokeo yake kule wakatoka na division 2, division 3. Kwa idadi yetu tulionao tumeshatimiza wanafunzi wasiopungua 500 na kidogo hivi ambao wamehitimu kule kutoka mwaka huo hadi kufikia leo. Hadi tunapokuambia, kwa sababu sasa tumefungua matawi mengi, tuna wanafunzi wako Arusha, asbabu chanzo Mungu alijalia ikawa ni wewe. Tuna wanafunzi wengi mpaka humu watoto wetu sio wengine wako vyuoni wanachukua degree kwa mrengo kule. Kwa hivyo kwa hili mimi kama mimi msimamizi, maana kila mwezi mimi niko safari hizo kwa ajili ya hilo, lakini source ni wewe. Tunakushukuru, tunakupongeza, tunakutakia dua kwa msaada huu mkubwa ulioupata Wazanzibari miongoni mwetu kupitia kwako. Maana binafsi tuna watoto wetu ambao wamepiga hatua katika hali hiyo. Lakini nakumbuka siku miongoni mwa siku mimi natoka Arusha, kuna wanafunzi wetu wawili ni mayatima ambao walishastopishwa kwa ajili ya masomo kwa kuendelea kule Arusha, na mwakani wako form 4. Tulikuwa pamoja na Bi Mariam, au si hatukuwa pamoja, lakini nikawapigia wenzangu simu nikamwambia kuna moja mbili tatu. Tulikuwa pamoja? Nafikiri tulikupigia simu tuko kwenye basi. Tuna tatizo la vijana wawili ambao ni mayatima, kaka yao ndiye ambaye alikuwa anawasimamia, wameshashindwa ni kuendelea na masomo Arusha. Ada yao ni kiasi fulani. Alhamdulillah, uliwaokoa wale vijana. Ofisi yetu ni hiyo hapo ambayo inachanganyika na ofisi ya madrasa. Ukienda pale utakutia kuna rundo la kumbukumbu za Arusha Boys na Arusha Girls zinazotokana na mkono ule ambao asbabu ilikuwa ni wewe. Watoto wale sasa hivi wanaendelea na vyuo ambao ulisaidia ile changamoto iliyokuwepo. Sasa hivi wengine wanaanza kuja kuchukua vyeti vyao, maana vyeti vinatoka kule kwa idhini vinakuja hapa, wanakuja kuchukua wenyewe. Tunashukuru, ni maendeleo makubwa tuliyopata katika njia hile kupitia mkono wako, hatuwezi kukusahau. Tunakushukuru, tunakupongeza, lakini pia tunakutakia dua na tunakuomba Mwenyezi Mungu ajalie kheri hizi ambazo ulizianzisha, Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni sababu ya mafanikio fi dunia akhira, wewe na familia yako. Kwa kipindi kirefu nimkera Bi Mariam na nataka Mheshimiwa Hamad anifike madrasani kwangu aje aone hali nilionayo. Imetokezea tu bahati nzuri, Mwenyezi Mungu amejalia leo umekuja. Madrasa hii ilibidi wengine tuwapunguze kwa sababu ya nafasi kuwapeleka kwenye madrasa tawi letu jingine, lakini hata hivyo tumezuia wasiingie tena wanafunzi. Ni kesi hapa, kuna wanafunzi wanatoka Machomani, wanatoka Wawi, wanatoka vitongoji, wanatoka mjini, wanatoka Kondeani, wanatoka Mbuzini, maeneo yanayotuzunguka mpaka Mkubwa. Lakini tuangalie yale pale ni madarasa manne na huu msikiti ambao tulijengewa na wafadhili. Sasa hivi nishagizishia hema Unguja kwa ajili ya kuliweka kwenye huo uwanja huo nizibe, maanake wanafunzi hakuna pa kuwaeka.
Na kumwambia mzazi asije na mtoto. Na wakati mwingine wazazi wanahamisha watoto wao maeneo mengine huko kuwaleta hapa. Tukishapata ridhaa, basi inakuwa kumrudisha ni tatizo, hatuwezi. Pakukaa hatuna. Hilo banda hilo. Mvua hii iliyopita hii nilikuwa na kazi ya kutia vipande, manake lavuja.
Choyo na kila baya unalolijua wewe. Mlango wake mkubwa siasa. Kwa nini? Asema kwa sababu Ibilisi ni mlango ambao ameelemea sana, ni rahisi kuwateka watu. Sasa nisiende, akanambia hapana, nenda, ila ukienda kuna mambo matatu ufanye. Jambo la kwanza, mtangulize Mwenyezi Mungu mbele na mtume wake kila wakati, kwa kila unachokifanya. Mwenyezi Mungu awe mbele yako na hadithi na suna za mtume ziwe mbele yako. Hicho ndio kiongozi chako cha kwanza. Cha pili, likitokea jambo lolote, mtu yoyote akakujia na shida yote, ile shida yake ifanyie ya kwanza, ya kwako iwe ya pili. Siku nilipiga simu na shida ya Matima, si kwamba sikuwa na shida nyingine, lakini nikakumbuka wasia ya baba. Shida ya kwanza iliyokuja mbele yangu, ya kwangu ya pili. La tatu akaniambia, ukitembea ukiweka hatua hivi, basi na Izraili naye anaweka hatua kwako wewe. Kwa hiyo hujui saa ngapi roho itatoka. Kwa hiyo wakati si wako, wakati ni wa Mwenyezi Mungu. Na nisikia watoto eh? Wakati ni wa nani? Akaniambia basi hakikisha kila unapoweka hatua roho yako ikichukuliwa, imechukuliwa iko salama. Mmezingatia watoto haya? Mambo mangapi? Kwanza unafanya nini? Mtanguliza nani? Allah, na hadithi na sunna za nani? Mtume. Ikitokea shida kwanza ya nani? Alikuletea shida, alafu ya kwako ya ngapi? Na la tatu, ukitembea ujue kama wakati si wa nani? Ni wa Mwenyezi Mungu. Wakati ni wa Mwenyezi Mungu. Wewe.
Arrahman, mwingi wa rehma, Arrahim, mwingi wa rehema. Alhamdu, kila sifa njema, lillahi, Mwenyezi Mungu, Rabbi, Bwana, alalamina, walimwengu. Tabbat, imeangamia, yada, mikono, wama kasab, na alivyo sayasla, ataingizwa nara, katika moto, dhata lahab, wenye mwako wa imraatuhu, na mkewe, hammalata hatab, fi katika jidiha, hablun, kuna kamba, min masad. Alif lam mim, Allahu a'lam bi muradi bidhalika. Dhalika, hicho alkitabu ni kitabu, la raiba, hapana shaka, fihi hudan, mwongozo, lilmuttaqin, kwa wacha Mungu, alladhina, wale ambao. Mbona huo mfumo ambao tulikuwa tunatumia. Kwa hivyo iko namna hiyo. Amma juu ya jambo gani yatasaalu, sayalamun, karibuni watajua. Sasa mimi ni katika tafsiri wanafundisha katika mfumo kama huu, lakini sijapata kama hili. Sasa naona na hili kama mjalifanya, mkilitilia mkazo na hili, basi itakuwa ni neema kubwa zaidi. Baadaye wakishakuwa wakubwa tena atakwenda kwa walimu. Mwenyezi Mungu awapongeza sana katika hili. Utaona eh? Na Mwenyezi Mungu inshallah ajalie.
Ushatangulia mbele ya haki ya Allah. Uyajalie malengo yaliyokusudiwa ya kheri ya Allah, uyafanikishe ya Allah. Ya Allah, tunakuomba haya ambayo yametajwa ya kheri ya Allah yafanikishe kwa uwezo wako Allah. Ya Allah, tunakuomba utuvushe salama katika jahazi hili la uchaguzi ya Allah. Tujalie kheri, utuepushe na shari, na salama na amani tuwepo ya Allah. Ya Allah, tunakuomba malengo haya yaliyokusudiwa na kiongozi wetu ya Allah uyajalie yafanikiwe ya Allah. Kwa tukufu ya Allah, tunakuomba umlinde yeye pamoja na familia yake na shari. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mheshimiwa, tunashukuru kwa ahadi zako, tunashukuru kwa kututembelea.